Lenye machafuko la Kerio Valley, viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Pokot Magharibi wamepanga kuandaa maombi maalum katika maeneo yenye machafuko. Tangia mwaka ulipoanza, zaidi ya watu 20 wameuawa mikononi mwa wahalifu, huku mamia wakilazimika kuyahama makazi yao na mali kuharibiwa kutokana na hofu ya usalama.
Tungependa kuchangia kwa minajili ya kuleta amani katika mipaka yetu, hasa bonde la Kerio Valley. Hilo ni area ambalo limekuwa na tatizo nyingi sana kwa muda mrefu, na sisi kama kanisa tutakuwa mstari ya mbele. Kanisa letu la AIC tutakuwa mstari ya mbele kuhubiri amani hiyo kwa kuanzisha makanisa na kufanya kazi pamoja na serikali ya county, serikali ya national, ili kuhakikisha kwamba maendeleo yanaweza kufikia watu wetu.
Kama naibu askofu sasa ninajua kwamba tuko na jukumu ama niko na jukumu ya kuweza kuwaza na kuweza kuwa na suluhu kwa ajili ya amani. Amani, mtu akikosa amani na Mungu ni chanzo cha maovu, sababu hakuna vile tunaweza pata uwiano kati ya jirani zetu ambao ni Waturkana, Marakwet, Samburu na wale wengine wote, bali sipo na kanisa kuweza kuhubiri amani. Kama kanisa umbrella ya kanisa la Kristo, tuweze kuwa kitu kimoja na tuweze kuzungumza jambo hili na kupeleka maombi. Tukiwa na maombi katika station hizo kila wakati na kukumbusha watu kwamba amani ni muhimu, bila shaka watu watakuwa na amani katika boda hizo.
Na tukiachana na hayo, wafanyabiashara